Mkuu wa mkoa wa Lindi Geodfrey Zambi amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Zablon Bugingo amshushe cheo mganga wa kituo cha afya cha Tigi, huku akisitisha uhamisho wa watumishi watano wa kituo hicho ili kupisha uchunguzi wa kifo cha mtoto Matilda Pinda, ambapo ameunda kamati kuchunguza kituo hicho. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Kilwa inafafanua zaidi.
Kufuatia agizo la hivi karibuni la mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai kutaka kusimamishwa kazi kwa mganga mkuu wa wilaya ya Kilwa Vitalis Katalieba kwa kutumia madaraka vibaya na kuchelewa kutuma gari kwa ajili ya rufaa ya mgonjwa licha ya kupewa taarifa mapema. Ndipo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Lindi inayoongozwa na mkuu wa mkoa huo Geodfrey Zambi ikafika katika kituo hicho na kufanya mkutano wa hadhara na kusikiliza kila upande uliohusika, na hali ilikuwa hivi kuhusiana na tukio hilo.
Akasema unajua nilipofika pale, yule nesi kaniambiaje? Hati mganga mkuu yuko mikononi mwenu. Nikasema mganga mkuu atafukuzwa kazi. Nikapata na mara mimi nibadilishe maelezo. Akaniambia sijui, nikasema mimi siwezi kusema, nitaongea kile ambacho nimeongea mara ya kwanza, siwezi kubadilisha maelezo. Kwa hiyo juzi nilipokuja tena nikaita tena Ijumaa. Nilipokuja hapa tena Ijumaa wakanioje daftari liko wapi? Nikasema daftari nalo mganga.
Cha kushangaza walipokuja wapelelezi, lile daftari maandishi niliyoandika mimi yamebadilishwa, yani kwa chini yameandikwa tena. Yameandikwa sijui mgonjwa. Wakati huo mama si walimwambia kwamba useme kwamba mgonjwa kaja saa 6 kafa saa 6:30 katika unanili huu. Kwa hiyo akaandika kaja saa 5, maandishi mengine hayaeleweki.
Kabla sijaanza nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu kawa nimetoa maelekezo kwa sister. Mwambia sister, kwanza naambia mgonjwa yuko saa 6:30, Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Ulipigiwa simu saa ngapi? Na nani?
Mkuu, siwezi kukumbuka vizuri kwa sababu nilikuwa na haraka.
Be serious DMO.
Sasa utani bwana.
Be serious. Yaani wewe unaweza ukapigiwa simu na mtu alafu unasema serious humjui.
Nao baadhi ya wananchi waliopata nafasi katika mkutano huo kuelezea kero zao ambazo zilielezwa katika kituo hicho, na ndipo mkuu wa mkoa wa Lindi Geodfrey Zambi alitoa agizo ili kupisha timu ya uchunguzi wa matukio hayo.
Kawa wahudumu ambao mlohamisha, kuna baadhi mmetuhamishia watu, yani vitengo kwetu sisi, lakini kuna wengine mmewaacha, yani mmeacha ubovu, mmetoa uzima, mmeuacha ubovu.
Kituo cha afya hiki kina watumishi wachache sana waliopo hivi sasa, lakini kina kitu ambacho kinatusikitisha. Wiki moja nyuma watumishi watano wamehamishwa kwa wakati mmoja. Wakati huo waliopo hawatoshi, lakini pia watano wamehamishwa kwa wakati mmoja.
Na swala la kifo hiki cha mtoto Matilda na lenyewe unaona lilivyokuwa na mkanganyiko. Sasa baada ya mambo haya mawili kutokea, alafu unakuja uhamisho wa watu watano, lazima kwamba mtu anaiunganisha. Hakuna namna ambayo utaacha kuyaunganisha hayo. Wako watakao kasirika, lakini lazima tufanye haki kwanza. Uhamisho wa watumishi wote watano na usitisha. Na watumishi hao waliokuwa hapa waendelee kufanya kazi mpaka tutakapomaliza uchunguzi ambao lazima tuufanye vizuri hapa.
Aidha, mkuu wa mkoa alikagua maeneo mbalimbali ya kituo hicho cha afya na baadaye kuangalia wagonjwa waliolazwa kituoni hapo. Aziza Bakari, Channel 10.